Mimi naitwa Muyoboke Ndatabaye Boss, niko président wa Mutualité Shikama Banyamulenge Uvira. Tulikuwa tukizungumza na meya wa jiji la Uvira kufuatana na usalama wa jiji letu la Uvira. Unajua sisi tulikuwa tukileta malalamiko yetu kufuatana na mambo ambayo aliendelea kufikia rahia tangia tarehe 25 mwezi ya 8 mwaka huu wa 2025. Hata kama kulikuwa mengine yenyewe alianzilia mbele, lakini zaidi tulizungumzia tangia le 25 hadi leo. Na maneno hayo ndiyo tulikuwa tukizungumzia. Malalamiko yetu ni kufuatana na manifestation violente zenye tuko naenda na observe mara kwa mara kwenye jiji letu la Uvira, na hizo manifestation tunakutanisha zinagusa sana Wanyamulenge, ndio wanakuwa wa victim wa hizo manifestation, na sisi hatukuelewa ni kwa sababu gani. Unaona, hapa dernièrement le 25 tulikuwa na misiba mbili ambayo ilikuwa imetokea huko Kisangani ya colonel qui était mort là à Kisangani na mke wake, wakati waliweza kuleta mili yao hapa Uvira ili tuweze kuistiri hapa kwa heshima. Siku sasa tungestiri, kumeonekana mambo ya kukataliwa tusiweze kuzika watu kama wale watu tuwazike fasi ingine kwao, ila tusiwazike hapa. Na baada ya hiyo tumepata shida kwenye kanisa ambapo tulikuwa tunakusanyikia, raia imefanyiziwa vitendo vibaya sawa vile kupigwa, kuporwa mali, hata mambo kadhalika ya kanisa, hata magari ambayo tulikuwa nayo, vile vyote vimepelekwa na wazalendo. Hiyo ni jambo la kwanza, na mule mwa ile neno mko madétails mingi. Na baada ya kufika kwa General Gasita, unaona société civile pamoja na wazalendo hawakupenda sana ujio wake. Wamesema kama lazima arudie kwa sababu hawamuone mzuri, wanamqualifier kuwa akitumika na adui M23. Hiyo mambo sisi hatukujua na hatukujua namna gani General Gasita amefika hapa, ila hatukufanya demande kwa yule yoyote wala mbele ya government yetu ili tuweze kuomba General Gasita aje hapa. Sisi tulikuwa satisfait na wenyewe alikuwa anatumika. Wakati sasa gouvernement natumana mtu mwingine aje atumike Uvira, sasa sisi kuwa victim tuko na problème tangia jeudi. Wakaaji wa Wanyamulenge wanaoishi Uvira wamekataliwa kushota maji kwenye marobinets, na hiyo mambo iliweza kugusa mioyo na ikaonekana tuko na mablessures za mingi, na kuwakatalia kushota havikukuwa tu vile, watu wengi wameshikwa, wamepigwa na wengine waliweza kuwaenlever, lakini tuweza pata wamoja waliweza kurudia na wengine mpaka hivi hawajarudia. Sasa tuna watu ambao wamepelekwa tangia juzi vendredi na hadi sasa hivi hatujajua destination kwenye wanaweza kwenye wako, na hiyo imeonekana ni shida kabambi sana. Waliopelekwa tangia vendredi walikuwa watu ambao wanaweza fikia karibuni tano, lakini watu wengine wameonekana, kunakosekana un militaire mwenyewe anatumika hapa ku secteur, anaitwa kwa jina la Migeri Nsanzingabo, anatumika hapa ku secteur, ni mtoto ambaye anajulikana zaidi, na alikuwa akitokea ku secteur kupokea pesa sawasawa na kawaida, na alikuwa akivaa kijeshi akiwa na silaha. Wakati alipofika hapo Songo, amezingirwa na wazalendo na wakampeleka, mpaka hivi hatujue mahali alipo. Kwanza meya wa jiji alitupokea mzuri, na wakati unapokelewa kwenye nyumba ndipo unakuwa unaona kama mtu unapokelewa namna gani. Alitupokea mzuri, alitukaribisha, alitusalimia, na baada ya kusalimia tulizungumza naye na tulifikisha malalamiko. Alitupa muda wa kutosha wa kumfikishia malalamiko yetu, na baada ya kumfikishia malalamiko aliweza kutujibia mzuri, na hapa vraiment tunatoka tuko satisfait na majibu ambayo ametupatia. Na yale majibu ni majibu gani? Alituambia kwamba gari ambayo ilipelekwa Jeep ya yenyewe iko mu marque Suzuki, kama ni modèle Suzuki Scudo, ambayo ilipelekwa en date du 25. Alituambia kama atamultiplier nguvu na ile gari itapatikana, kwa sababu inawezekana fasi ambapo iko ilishajulikana. Na mambo mengine alisema kama atafuatilia kwa ambapo kuko makaa ya wazalendo kujua yule kijana iko wapi na kumultiplier force pamoja na secteur ili waweze kuangalia gisi anaweza patikana. Mwingine mambo ambayo ametuambia kufuatana na manifestation yenyewe inapangiwa kufanyika jana, kesho siku ya kwanza, anasema kama watamultiplier nguvu ili waweze kuleta usalama kwa wakaaji wote wa Uvira. Na yeye maire de la ville aliturassurer implication yake kwa mambo yote wala shida yote ambayo tatukuta ili aweze kutatua. Vraiment anaturassurer collaboration yenye itabakia na sisi tukamrassurer collaboration yetu comme communauté. Tutatumika naye bega kwa bega ili tuendelee ku contourner ma problèmes zimoya ambazo zinaguetter ville yetu ya Uvira. Sisi tunatumikia jiji letu la Uvira, tunatumikia nchi yetu ya Kongo, sio hatuko ennemi wa nchi, na hiyo inajulikana. Na yule ambaye peut-être anatuwazia kuwa ennemi wa nchi, nawaza alijidanganya zaidi. Mimi naweza omba kwa yule peut-être iko na mashaka ya kuona kama Banyamulenge wanaweza kuwa de près ou de loin en collaboration avec l'ennemi, anaweza fika tuongelesha, tuambie, lakini si vizuri kutendewa vitendo vibaya sawa vile kukataliwa kushota maji, kuwa enlevé, watu wanawabeba huko, kuwafunga watu, kunyang'anyiwa. Naona leo Mnyamulenge hawezi toka na telefone nje. Mnyamulenge kila mtu akikosa pesa ni kukamata Mnyamulenge na mfunga ili aweze kupata na ile kidogo ambayo inaweza msaidia. Kwa hiyo sisi vraiment, yule mtu ambaye anawazia vile anajidanganya. Sie tuna servir pays yetu, sie tuko ndani ya jiji, tunatumika sawasawa na wengine. Nawaza wakifanya hata évaluation, waangalie communauté gani yenye inatumika vizuri par rapport na zingine communauté. Waanzie kuma quartier chini, ma avenue kwenye tunaishi, watakutanisha Mnyamulenge na anapana michango yote ambayo inahitajika. Hata wazalendo, sisi tunapana michango ya wazalendo, sisi tunapanga michango ya warararondo kila mara. Hata meya wa jiji akiangalia hata macahier ya maquartier, waangalie majina ya Wanyamulenge, atakutanisha ni majina ya mingi ambayo tunapana michango kama kawaida, bila kukawia, bila kusema mambo mengi. Sie tuko nyuma ya uongozi, tunatumika pamoja na uongozi wetu, na sie vraiment, nawaza wale wenyewe wanatushakia vile walijidanganya zaidi. Wazalendo, mimi en tant que communauté, sisi en tant que communauté ya Wanyamulenge, kwanza hatuyafanya kitu kibaya vis-à-vis na wazalendo. Deux, wazalendo wakati wanatembelea tunazungumza nao sawa wale wengine tunaishi nao maquartier, lakini chose étonnante, hapa dernièrement le 25, wakati walitutia chini ya ulinzi kukanisa 37 MKDC, wenyewe walitutia chini ya ulinzi ni watoto ambao tunajuana nao, ambao tunachangia chakula, ambao tulitumika nao mambo mengi, lakini wakati anakukuta pale anajigeuza, anakuita kama wewe uko Mnyarwanda au uko mtu wa Uvira. Na yale mambo yanakuwaka yanatuumiza zaidi. Neno lingine naweza ambia wazalendo, vraiment, viongozi wote wa wazalendo, tous les généraux ambao wanaongoza wazalendo, waone communauté ya Banyamulenge sawa zingine zote communauté, isikuwe discriminée, isikuwe persécutée, isikuwe, najua, kila mara kuwa victime ya vitendo vibaya, kusema kama ni Wanyarwanda, ni watu wa Rwanda, ni watu wanatumika na M23. Kuna neno moja ambalo napenda niseme mbele ya nyinyi wa journaliste. Hapa dernièrement, kama mliweza kufata Kinshasa, Kuko un colonel mwenyewe walikole comme général de brigade mwenyewe alifia kwenye uwanja wa vita akigombana na M23. Leo anazikwa kama vile héros national kwa sababu alicombattre akigombania nchi yake. Amekufa na silaha mikono, un colonel full. Leo iko héros national, ni Munyamulenge. Eske angepata ile heshima kama kufanya hiyo kazi? Na alikuwa yeye peke. Kuna neno moja napenda niwaambie. Depuis vita inaanza M23 2022 mpaka leo tulishafisha plus de 5 colonels, plus de 10 majors, le capitaine, le lieutenant, le sous-lieutenant na wengine wa chini wengi. Sijui kama kuna ingine communauté peut-être hapa Uvira yenyewe ilishafisha wa officier wa mingi zaidi kuzidia communauté la Banyamulenge. Hapa naweza kuambia hata majina ya officier wenyewe walifia Nord Kivu, wenyewe walifia Sud Kivu, wako wanapigania nchi. Moi personnellement niliweza kulomba feuille de route hapa. Mairie ikanipatia feuille de route ya kwenda zika ndugu yangu, frère yangu mwenye alifia Goma. Alifia kwenye vita kule chini kule Masisi, alizikwa pale Goma. Mimi nilienda mzika. C'est mon frère à moi. Mais hiyo yote wakati wazalendo wanasema kama sisi ni wageni, kama sisi ni Wanyarwanda, na ukikumbuka namna gani mko na multiplier nguvu kwa kupigania nchi, unaona réellement ni vitu vya kuuma mpaka unaanza waza hata maneno mengine. Kuna neno moja yenyewe napenda kusema. Wakati mtu unazaa watoto watano, unazaa watoto watano na wale watoto wote ni watoto wako, lakini unatoa mtoto mmoja unamfanya adui kuwa adui, unamdiscriminer, unamwambia maneno mabaya, haumpatie droit zake za masomo na mambo mengine. Ule mtoto uko unamfundisha nini? Uko unamfundisha kuwa adui, atakuwa adui ya wazazi. Na ule mtoto ambaye anakuwa adui ya wazazi, kesho yeyote mwenye atatoka à l'étranger kuya kwambia ule mtoto kuya mimi nikulee, kwa sababu ule mtoto akamatiwe mzuri, itakuwa rahisi ule mtoto kuitikia ule mtu ili aweze kuishi maisha yenye anaona ni ya mzuri. Lakini hataenda na iko na roho ya mzuri, ataenda na roho ya mbaya, ataenda iko na waza juu ya wazazi wake namna gani wamemkataa. Na pale sisi tuko naona kuchukiliwa sana na wazalendo, hatuelewe kitendo kibaya gani tuliweza kufanya ili tufanyiziwe vitendo vibaya sawa na hivi. Na pia Jenerali Gasita mwenyewe iko hapa mwenyewe leo, sie tuko navuna, tunakuwa victime ya ujio wake hapa Uvira. Sisi hatukufanya demande ya kumuitisha Gasita hapa. Gasita hakukuya kwa intérêt ya Wanyamulenge. Gasita alitumwa na serikali, na serikali ndiyo inajua sababu gani imetumana Gasita hapa. Sasa leo Wanyamulenge wenyewe wako maquartier ma avenue ndio wamekutanana na maatrocités mbalimbali, kufanyiziwa vibaya, kuwaenlever na kuwafanyizia vitu ambavyo si vizuri. Sisi kama wazalendo wako mécontents na Gasita, wajielekeze kwenye iko, waende waongee naye, wala wabebe vita kwenye iko mais sisi raia watuachie amani, watuachie amani. Sie Wanyamulenge hatuko karibu wala kwa umbali na Jenerali Gasita. Jenerali Gasita ni mtu mwenye iko na statut ingine. Kwa leo haiko na statut ya communauté, iko na statut ni soda wa FARDC, point et un trait. Unaona, wakati mtu anafikia niveau ya kuwa général wa nchi, ule hawezi kuwa géré na communauté wala mwangalilie mu intérêt ya communauté. Hapana, ule ni mtu mwenye iko na statut ya nchi, ni nchi ambayo inamtumikisha mambo yenyewe inapaswa kumtumikisha.
Mbo réunion tulikuwa nao hapa leo ilifanyika mu quartier Kabindula na tulikuwa na chef de quartier wa Kabindula na njo tulianzia juu ya kuhakikisha malalamiko wenzetu wa communauté Banyamulenge walikuwa kutupatia, na chef de quartier atupatia kwa rapport yote. Ni kutafuta kusema kama c'est vrai wenzetu wanahangaika, wanasumbuka kidogo, mbo haiko peut-être faute yabo, puisque mambo vitendo wametendewa haiko sisi kwa serikali ama raia nzima ya Uvira njo iliwatendea, hapana.
Ni wa ndugu mbalimbali wenye des fois wanajiwazia gisi wanajiwazia, wanafanya vitendo vyenye havistahili, vyenye sisi tunashutumu na hatuweze kuencourager. Nafikiri tumezungumza mengi sana hapa na tumehakikisha kama à partir ya leo bega kwa bega tutaenda kuonesha kama réellement Wanyamulenge wote hawako wabaya, ni pako wabaya na pako wazuri. Haiko tu kwa Wanyamulenge tu, fasi yote kwa wazalendo pako wabaya, pako wazuri, kwa FARDC pako wabaya, pako wazuri, population zingine zote pako wabaya, wazuri. Sasa hapa ni vita entre wazuri na wabaya, na ile haiko tu si serikali, ni sisi wote. Na njo kwetu tumalizia pale, tunasema kama kila na communauté ilijiengager kama nyuma ya serikali tutaweza kutumika ili tuboreshe, puisque tout simplement hii Uvira tulisema kama ni ya bababu zetu, na adui ni moja, ni ule mwenye kutafuta kutuvamia. Donc watu wasiexagérer, haiko aseme gisi ile adage ilisema kama mbote moya alinyambaka, bakasema ba mbote bote bananyambaka mu maji. Donc tujiresaisir, tuko na nani na Uvira yetu, il faut tuichunge na tutaichunga kwa vitendo vizuri et non vitendo vibaya, parce vitendo vibaya kuna angalia wenzetu wanalumia ndani ya roho yao jua vitendo vibaya vimetendewa. Bon, alors il faut tudécourager ile mambo yote na tutumikia hayo de façon que mambo ye ibadilike. Mais message ni kubwa, tusikuwe distrait, adui iko natuangalia eta tuko tunadiscuter discuter hivi, naye iko natafuta kujongea, angalie gisi gani tusimpatie ile fasi. Asante.